Mtazamaji, karibu tena siku nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unasonga mbele kwenye maisha. Mimi naitwa Mohamed Basanga, presenter wa kipindi chako cha New Step au hatua mpya kwenye maisha yako, ambao naamini mwanzo wa kipindi hichi utakapokitizama mpaka itakapokuwa imefika mwisho, utajifunza mambo mengi sana ambayo yatakusaidia wewe mtazamaji wangu kuhakikisha kwamba unasonga mbele, unapiga hatua mpya kwenye maisha yako, lakini pia kuna mafanikio fulani hivi utayapata, kwa sababu hapa ni darasani na tunajifunza kanuni mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba ukafanikiwa kwenye maisha yako. Kila tunapokutana tunakuwa na mgeni ambaye kwa namna moja au nyingine yeye anakuwa amefanikiwa kwenye nyanja mbalimbali. Inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa miradi, inaweza ikawa uongozi, inaweza ikawa kitu chochote ambacho yeye amekifanya sana na vitu vingine ambavyo anakuwa amevifanya. Na leo kwenye New Step, kanuni gani ambazo wewe kama mheshimiwa umezitumia zikakusaidia kufika hapa ulipo na ambazo mtu mwingine anaweza pia akazitumia kufika mahali ambapo anataka kufika?
Okay, moja kwanza mimi nashukuru sana. Awali ni mshukuru Mungu, niwapongeze ninyi kwa kazi nzuri, na nadhani kile kidogo ambacho naweza nikachangia kwenye swali lako kubwa kabisa ni kutokata tamaa. Kutokata tamaa, kwa sababu nafikiri ujue maisha ni mapambano, na mapambano yanakuja na vikwazo vingi, na vikwazo vingine huwa vinakatisha sana tamaa watu. Kwa hiyo ukifanikiwa kutokata tamaa, na ni nini kinakusaidia usikate tamaa? Ni kubakia kwenye misingi fulani unaamini, na misingi unaamini ni pamoja na malengo uliojiwekea. Kwa sababu bwana, mimi haijalishi napitia mtihani gani sasa hivi, ninaamini kitu kimoja, nitavuka. Ninaamini tutapindua, siku ya pili itakuja. Ninaamini tutapindua, mwaka mwingine utakuja. Ninaamini miaka mingine mitano itakuja. Ninaamini miaka mingine 10 itakuja. Na kubaki kwenye imani hiyo umeshika, ni jambo fulani umeamini. Kwa mfano mimi naamini yako mambo kadhaa, lakini kubwa tusaidie watu, tusaidie watu, na tunaposaidia watu tusaidie watu kweli, tukimaanisha kama watumishi, tuwe wa kweli, kwa sababu shida moja ya matatizo mengi ya Afrika ni kwa sababu viongozi tumepunguza sana kuwa wa kweli, kuwa wa kweli kwetu sisi wenyewe, lakini kuwa wa kweli katika kuwahudumia watu. Lakini katika kufanya hivyo sio kazi rahisi kama kiongozi. Kwa hiyo tunasema moja, haijalishi mitihani unaipitia, usikate tamaa, endelea kubaki kwenye misingi ambayo unaamini. Ninaamini kabisa huwa tunalala, kesho itakuwa siku nyingine. Kizungu kuna msemo unasema this too shall come and pass. Hili pia nalo litakuja na litapita, na utafika unajua imepita miaka 10 imekuwa ya shida kabisa, lakini tuko mwaka wa 11 na hali si kama ile ambayo ilikuwa. Kwa kama ulikuwa ungekata tamaa, ungebadilisha msimamo, ungeyumba, ungeweza hata kubadilisha. Unajua kubadilisha msimamo si tu jambo dogo la kubadilisha msimamo, linakubadilisha hata namna ambavyo utu wako unaweza ukauza hata utu wako. Kwa mimi moja, usikate tamaa kabisa.
Wewe umewahi kukutana na kitu ambacho ukahisi kabisa hiki kitanishusha kwenye tamaa yangu na ukashinda?
Mimi nimepitia mambo mengi, muda mchache. Moja, Mungu amenipendelea sana. Mungu amenipendelea sana. Mimi nimeanza ku interact na uongozi na viongozi kwenye rika dogo sana. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwa mfano hasa hasa uongozi nimeanza kuuishi lini kiuhalisia wa kuongoza watu, nitasema mwaka 2001, 2002. Uongozi huo ngazi kama YEMCO hivi na nini na taasisi. And then ilipofika mwaka 2005 nikawa nimepanda daraja. Sasa nilikuwa natoa huduma, nikisema huduma za kitaalamu kwa serikali. Wanaweza kusema bwana, sisi tunataka tuandike sera fulani, au sisi tunataka kuandika mkakati. Mimi kazi yangu ni inaweza kuwa kuandika, kukusanya maoni, kutengeneza nyenzo za kuhakikisha watu wanashiriki na vitu kama hivyo. 2002 mpaka 2005. 2005 ndo nikaanza kuwa ngazi ya kitaalamu zaidi na kutoa wanasema huduma ya Kitaalamu 2005 mpaka 2008. 2008 nikapanda tena daraja. Nafikiri Mungu akanisaidia akaniwezesha. Kwa kutoka 2005 mpaka 2008 nimeengage sana serikali ngazi ya utaalamu, yaani mawizarani humu, si wakurugenzi, si kuna kitu hiki tutaandika, kuna mkakati huu tutaandika, kuna nini. Nakumbuka mara ya kwanza kazi kubwa nimeshiriki kufanya ilikuwa mwaka 2005. Mimi nilishiriki na wenzangu kuandika mkakati wa kutengeneza ajira milioni 1 za Kikwete. Kwa timu serious kabisa, tunakaa pale na wataalamu tukaandika, wewe tukatoka na mkakati pale, zile ajira Kikwete alikuja kusema nitatengeneza ajira milioni 1. Sasa ule mkakati ule mimi nilikuwa sehemu ya wataalamu walioshiriki kuandika ule mkakati. Kwa hiyo kutoka 2005 mpaka 2008 nimekuwa ngazi ya kitaalamu, kuna jambo hili lakini Tanzania. 2008 ni Mungu ikampendeza ndio sasa unajua si unakuwa kama unasukuma na jitihada zako. Nikafika ngazi ya kuwa sasa natoa huduma hata ya kitaalamu kwa ngazi ya urais, taasisi ya urais. Kwa hiyo unapata bahati kubwa na heshima kubwa, rais anasema nina jambo hili na hili na hili na hili, wewe una ushauri gani? Kwa mimi kazi yangu moja, mimi ni mtu wa kuandika, nitaandika mimi nawaza, nitaifafanua kidogo. Kwa 2008 mpaka 2012, kwa miaka 4 ni kimya kimya tu, hakuna hata mtu alikuwa anajua mimi najuana na rais au sijui nini, lakini niko very close, yani Ikulu mimi naingia tu, yani nikifika pale tena na saa nyingine naendesha bodaboda hivi, unafika pale unapaki pale hazina, unavuka pale unaingia, hata walinzi wanasema bwana unataka kuja kumwona, nasema kuna kiongozi. Sasa Ikulu kuna kiongozi mmoja tu. Yes, kwa miaka 4. 2012 rais aliniteua sasa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni nafasi ya kitaifa 2012 mpaka 2014. And then 2015 nilikuwa kwenye timu ya wataalamu wakati wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Na nilikuwa mkuu wa maudhui kwenye chama. Kwa maudhui yote kabla hajaenda kwenye vyombo vya habari, mimi nilipitia kusema hii bwana hii. Baada wakati huo pia nilikuwa msimamizi mkuu wa ofisi binafsi ya mgombea. 2016 nafikiri mimi nilikuwa mmoja wapo wa watu wawili waliteuliwa mwanzoni nafasi ya ukuu wa wilaya. Ndio nikaenda Musoma, nikaja Ubungo, nikaja kwenye chama. And 2020 ilikuwa kampeni kwa misawa, kampeni ya urais. Then nimekuwa mbunge sasa hivi. Sasa ninarudi kwenye swali. Hiyo safari yote hiyo ina milima na mabonde mengi sana. Na mengine unaweza kukata tamaa kabisa. Ila kitu kimoja ambacho nimejifunza katika miaka hii 20, ni miaka 20, ni haraka kusema ni miaka 20 tayari. Kwa sababu 2002 mpaka leo ni miaka 20.
Miaka 20 ya.
Kwa katika safari ya miaka 20 nimejifunza na kuwa na kitu kimoja ambacho namshukuru Mungu na kujiamini sana, kwamba lazima, haijalishi shida mimi ninaipitia, kama niliweza kutoboa kwenye miaka 20, yaani naona safari ya mbele ni nyepesi zaidi. Lazima tu kuna siku itatokea, kama alivyosema mlezi, lazima kuna siku utaona light in the end of the tunnel. Yaani kuna siku lazima utaona mwanga mwisho wa handaki. Yaani mimi nitaendelea kutembea tu yani. Unaweza kujikuta maji yameisha hapo utatembea. Sema lazima utapata mahali hapa kuna chemchemi mbele yako. Kwa hiyo mimi nitaendelea kutembea tu. Kwa hiyo yes, yako mazingira ambayo nimewahi kupata wakati mgumu sana. Mgumu kabisa, yani mgumu kabisa, yani mgumu kabisa, lakini sasa there's always light in the end of the tunnel. Hii tunnel ili handaki hili lazima kuna pahala mwisho linatokezea. Haliwezi kuwa lazima kuna mahali mwisho linatokezea. Yes.
Kukata tamaa ni kitu cha kwanza ambacho umetuambia. Kitu kingine tofauti na kukata tamaa ni nini ambacho mtu anaweza akafanya akapiga step kwenye maisha yake?
Kumshirikisha Mungu. Bwana, kumshirikisha Mungu jambo la msingi sana. Najua ili jambo watu wakachukulia poa hivi, lakini mimi kwa uzoefu wangu Mungu ana play nafasi kadhaa kwa mtu. Moja, anafanya uwe na courage, yani uwe na moyo wa kuendelea. Unajua huchoki kwa sababu una nguvu, hapana. Huchoki kwa sababu unaamini kuna nguvu kubwa zaidi inakuwekea utaratibu mzuri. Kwa hiyo sichoki kwa sababu naamini mambo yatapita. Kwa Mungu naye muamini huyu nitaenda tu. Hiyo moja. Lakini mbili, Mungu kweli anakufungulia milango, anakufungulia njia, anakuonyesha bwana, na ukimuomba na nini. Kwa hiyo kutokata tamaa, jeuri yake inakujaga hapa pia kwamba yuko Mungu anawekaga utaratibu. Kwa hiyo kutokata tamaa si kwa kweli, sio personal effort, sio Sio jitihada binafsi kwamba mimi mbishi sana, mimi na maisha sikati tamaa, hapana. Ile courage, mimi ninavyoamini Mungu ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kumtegemea Mungu jambo kubwa sana sana sana. Yani uliniuliza jambo gani gumu, sasa nimekwepa kulitaja jambo gumu, lakini ninaweza nikwambia mimi kuna matukio ambayo nilimwomba Mungu yalikuwa hayawezekani kabisa. Unajua, nikasema Mungu, mimi naomba yani tukienda kama tunavyokwenda nimeliwa.
Mm. Mm.
Yaani kuna pale umefika, si mambo ya viongozi hawa na nini, unajua kabisa tukienda kama tunavyoenda nimeliwa.
Kwa akili za kibinadamu.
Yaani kwa jinsi linavyo likienda hivi mimi sitoboi hapa.
Mm.
Basi unasema basi Mungu, mimi nakuomba hata tukijadili pale mimi nimeliwa, ila mimi na haki, lakini hata wakijadili pale nimeliwa. Mungu mimi naomba, yaani we Mungu, wewe umesema kuna jamaa mmoja ashaye kutupa kwenye tundu la nini, tundu la simba, alafu simba wakufungua midomo kumla, alafu watu wakashangaa, bwana vipi jamaa yuko simba wale wanazunguka zunguka tu.
Mm. Mm.
Lakini kumbe Mungu alichokuwa amefanya kitu kimoja tu, hakusema wasimle yule jamaa, ila alifunga midomo yao. Sio kuna tofauti kwamba msimle huyo, alifunga tu midomo ya wale simba. Sasa mimi kuna mazingira nimewahi kukaa kama Mungu, mimi nachokuomba tu jamaa, kesho wakiongea tu yani imeisha kuwa sio, wale wafunge mdomo tu, afu unakaa kwenye kikao. Unajua mambo ya Mungu kama vile hayaambiliki. Unajua mimi nimeishi, kuna vitu sasa vingine vya kiuongozi huwezi kusema vile vya hadharani, lakini mimi nimekaa kwa kwenye kikao nikasema hivi, Mungu, sasa asubuhi nimesali, nimesha kwenye kikao kikubwa kabisa. Sasa nina mashaka kwamba bwana hii ngoma sitoboi. Kona sasa, kwa sababu unajua ndio maana imani haba inaitwa. Nikamfuata mzee mmoja, nikamwambia bwana, mimi bwana kuna jambo linaonekana mimi nimekosea. Mimi sijakosea, lakini nilitaka likiletwa hivi tu, yani hata mtu akiambiwa atasema pole pole umekosea, lakini lilikuwa hivi na hivi na hivi.
Sawa.
Ni ile mlisema kuna haki ya Mungu na haki ya binadamu.
Mm.
Nasema tukitazama haki ya Mungu mimi sina kosa, lakini kwa haki ya binadamu ukisikiliza ndo umekosea. Akaniambia basi sawa, ikifika wewe simama, omba samahani, imeisha. Sasa leo nilipokuwa nimemfuata nikasema nilitegemea angenipa courage. Ndio hiyo, unajua hata hawa watu mnawafundisha, mnawapa courage, mnawapa kujiamini, mnawajengea nguvu, unajua. Sio nilipomtazama yule mzee niliamini, nilipomsimulia kwa haraka niko desperate. Yaani nina uhitaji wa courage. Niliamini angeniambia acha bwana usina wasiwasi, wewe kae pale mambo yatakuwa sawa sawa. Nilitegemea kitu kama hiki. Akaniambia ikifika simama omba samahani. Basi nikasema huyu mzee bwana, nikarudi nikakaa. Ikaenda. Sasa ile agenda ilitakiwa ije kama mengineyo. Na mtu mmoja akanifuata ambaye ananikubali kubali, wewe bwana, bwana kuna issue bwana, issue yako bwana, wametengeneza jambo limeiva limekaa vizuri kabisa.
Mm.
Kapewa kila mtu hapa. Yaani ambao hujapewa labda wewe ndio mhalifu mwenyewe, lakini wengine wote hapo wamepewa.
Ambayo hujapewa, lakini wengine wote wana.
Usiku nilishajua kuna kitu kama hiki. Hii ni story ya ndani sana, ila sitaeleza kwa kina, lakini kwa sababu umetaka kujua nitoe mifano na vitu vinafanya mtu uwe na kusikata tamaa na kumtegemea Mungu. So usiku nikamtafuta mwenyekiti wa kikao, nikamwambia samahani, kuna jambo lilitokea, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Ni kweli kuna watu wahuni kwenye kikao hiki, na mimi niliwasema kule kwenye kikao cha watu wa kawaida. Sasa mtu akarekodi video alafu akaleta, alafu akaleta kipisi kidogo tu kwamba kuna watu wahuni hapa.
Mm.
Huwezi kuita wahuni hawa, hawa ni watu wakubwa sana.
Mm.
But ni kweli ni wahuni, lakini huwezi kuwaita wahuni. Siko unanielewa?
Mm.
Ni kweli ni wahuni, lakini huwezi kuwaita wahuni. Kwa kutamka kwamba ni wahuni umekosea. Sasa nafanya nini? Nimemtumia message anijibu wala nini? Anasoma message zinasomeka hapa lakini hajibu.
Hajibu yoyote.
Kwa kesho nikasema basi bana, ndo sasa ishakuwa kiama hiki. Kwa kikao kimeisha. Kwa kikao kimeagenda sasa zimeisha, anasema sasa ehe, kuna nini wanaita mengineyo. Sasa mimi leo nikasemaje? Si nilikuomba kwamba kuna hili jambo kwamba kama ikikupendeza basi lipigwe yani juu kwa juu, ehe. Akarudia tena kuna mengineyo.
Mbona ni mtumishi mwema na mwaminifu, nimeomba. Akarudia mara tatu. Kuna mengineyo. Ndio mimi nikakumbuka kwamba wewe si uliomba Mungu jana kwamba watu wafungue mdomo hapa? Sasa ili uamini walifungwa mdomo kweli, ilibidi waulizwe mara tatu.
Yes. Yes.
Na hawakusema kitu.
Yes.
Mimi nimemuogopa Mungu, acha kabisa. Mungu hafai, Mungu. Oh, Mungu hafai. Kwa Mungu anakupa kutokukata tamaa. Mungu anakupa courage, lakini Mungu anafunguaga njia kweli. Sasa ziko story nyingi kwenye uongozi nimekutana nazo ambazo hii habari ya Mungu kweli.
Imefanya kazi. Yes. La mwisho la kuongezea kama kanuni nyingine.
Mimi la mwisho kwenye uongozi kuna dhana nyingi. Wanasema theories za uongozi zipo nyingi sana. Nadharia. Ila ipo moja wanasema ni nadharia, lakini pia ni mtindo wa kiuongozi ya miaka ya 70. Kiingereza wanasema servant leadership, leadership style. Mtindo wa kiuongozi wa kiongozi mtumishi. Sisi viongozi tunatakiwa wote tuwe viongozi watumishi. Yaani ambaye tangu mwanzo wewe ni kiongozi lakini unaamini kazi yako ni kutumikia hawa watu. Kwa ni kweli unawaongoza, but at the same time unawatumikia. Na zile zinazofahamika wanasema hizo democratic leader, autocratic leader, laissez-faire leader. Hizi mimi ningesema hizi ni za kidesturi. Mitindo miwili ya kiuongozi mimi ningeshauri sana msaidie watu kujua ni uongozi wa kiutumishi na kitu wanaita ethical leadership, uongozi wa uadilifu, na yenyewe nayo ni mtindo wa uongozi. Uongozi wa kiutumishi unamfanya kiongozi awe humble, awe mtu mnyenyekevu, mwaminifu, mpole, but mtu very firm kwenye mambo ya msingi. Tukitengeneza watu wa hivi hapa, tunatengeneza hivi, mimi nakuhakikishia hii mbegu unapanda hapa, hawa watu yani ni zaidi ya nuclear bomb, ni zaidi ya bomu la nuclear, kwa maana ya umadhubuti wao kwenda kusaidia watu wengine. Shida haziondoki kwa sababu watu hawasikilizi watu. Shida za watu wetu si kwa sababu hatuna pesa, hapana, ni kwa sababu hatuwasikilizi. Kwa sababu 70% ya shida za watu masuluhisho wanayo wenyewe. Watu wasikilize, alafu waunganishe na hizo fursa zilizokuwepo. Kwa sababu huwasikilizi wala huwezi kuwaunganisha na fursa. Kwa sababu huwasikilizi wala huwezi kujua shida zao. Alafu ukija unaamini unajua kila kitu, utawaeleza mambo hayo hayahusiani na wao. Kwa hiyo watakaa kwa sababu ya heshima watakusikiliza. Ukiondoka watasema ah, ndio wale wale. Kwa nilikuwa na shauri hizi mbinu mbili za uongozi, uongozi wa uadilifu au ethical leadership na uongozi wa kiutumishi servant leadership, tuiwekee msukumo mkubwa sana. Ndio mkombozi katika mtindo wa uongozi wa kusaidia viongozi wetu kuwa wanyenyekevu, waaminifu, waadilifu na kweli wakahudumie watu. Ukiona saa hizi baadhi ya maeneo mengine kiongozi anakuwa mjeuri, anaweza kazungumza arrogantly kabisa hivi, anaamini anajua kila kitu, anaamini yeye ndio final, akisema imeisha. Yale mambo kusema unajua mimi nani, unajua vitu kama hivyo. Kwa tukiviondoa hivyo, tutakuwa tuko karibu sana na kupiga hatua ya kuleta watu maendeleo.
Mheshimiwa, sisi tunakushukuru sana.
Lakini kabla ya mwisho kabisa, YEMCO mnafanya kazi nzuri, endeleeni, msiache. Ni kazi ngumu, unajua kazi hii ni kazi ya uongozi, ni kazi ngumu. Msikate tamaa, aminini kuna mwanga mwisho wa hili handaki.
Amin.
Mlezi amesema kuna mwanga mwisho wa hili handaki. Na siku moja mtakaa mtakumbushana, bwana unakumbuka ile na lift ilikuwa imeshagoma kabisa ile. Lakini saa hizo mmefika watu ambao ni accomplished people, mmefikia malengo, mmesaidia watu. Inawezekana msio mmepata mnayoyataka ninyi, lakini mkitazama watu mmewekeza, wamekimbia, wameenda mbele. Lakini pia na mimi nawaambia kwamba na malengo yenu pia yatimie, wakati na malengo ya wale ambao mnawasaidia yanatimia pia.
Tunakushukuru sana kwa ajili ya haya ambayo yamebaki.
Nashukuru sana.
Nafikiri yatabaki kuwa darasa kwa wengine na vizazi na vizazi.
Shukrani sana.
Lakini pia muda huu umeoweka kwetu, na imani kubwa utaleta impact kubwa sana ya baadaye, kwa sababu huenda usione kile kikubwa ambacho umekipanda leo, lakini naamini miaka ijayo kwa sisi tuliokuwepo, tumeojifunza na wengine ambao wanajifunza, basi itakuwa ni sehemu ya kuota kile ambacho
Umekipanda kwetu. Shukrani.
Kama ilivyo ada, Waswahili huwa wanasema kwamba wakati ni ukuta, na siku zote kwenye maisha hauwezi kubishana na wakati. Na mimi siku ya leo sina ziada kabisa kabisa kupitia kipindi chako hiki bora kabisa cha New Step. Tumesikiliza mengi, tumejifunza mengi, tumeona jinsi gani ambavyo mgeni wetu Mheshimiwa Humphrey Polepole alivyopambana kwenye vita yake ya kuhakikisha kwamba anakuwa, lakini kizuri zaidi tumesikia historia yake kidogo, kwamba alianza wapi, alipita wapi, alipita wapi mpaka ambavyo leo tunamuona ni mbunge na nyadhifa mbalimbali ambazo amezipitia. Imani yangu ni kwamba wewe ambaye umetufuatilia kupitia New Step utakuwa na mengi sana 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 umejifunza kutoka kwake, ambao unaweza ukayatumia na wewe kuhakikisha kwamba unaboresha maisha yako. Mimi sina la ziada siku ya leo, ni kusi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel zetu. Ingia kwenye YouTube, andika YEMCO TV, lakini kwenye Instagram ni YEMCO TV. Endelea kutufuatilia ili uendelee kuhakikisha kwamba unapata mambo mengi sana kutoka kwetu. Hii ni New Step na YEMCO TV.